Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaendelea na ujumbe wetu kama nilivyokwisha kutanguliza na kutambulisha jana, na leo nimerudia tena kutambulisha ujumbe wenye kichwa kinasema malango ya kiroho ya kushughulikia ili kupata ustawi na utoshelevu kiroho na kimaisha. Malango ya kiroho ya kushughulikia ili kupata ustawi na utoshelevu kiroho na kimaisha. Na kwa wale ambao tumekuwa pamoja, nilianza na utangulizi kwa maana ya kusudi ama malengo ya kujifunza ujumbe huu, na nikazungumza malengo kadhaa, na jioni ya leo kwa sababu ya muda wangu siwezi kurudia malengo yale kwa ujumla, lakini itoshe tu kwamba unaweza ukafuatilia kwenye YouTube yetu na ukakuta malengo kadhaa ambayo niliweka mbele yetu. Lakini nianze na kipengele cha kwanza kama kufanya marudio tu leo kwenye lango la kwanza, kwa sababu ujumbe wetu unazungumza kwa habari ya malango ya kiroho ya kushughulikia ili kupata ustawi na utoshelevu kiroho na kimaisha. Na lango la kwanza wale ambao tulikuwepo, nilizungumza lango moja tu kwa ajili ya muda wetu na vipengele vyake, lango linaloitwa madhabahu kiroho. Madhabahu kiroho. Wale ambao tulikuwa pamoja, nilianza na tafsiri ya neno madhabahu ni kitu gani. Nikasema madhabahu ni nini? Madhabahu kiroho kama lango, lakini madhabahu ni nini? Nikasema ni eneo maalumu kiroho lililotengwa kwa kazi maalum zinazohusiana na ibada ama kuabudu. Neno madhabahu ni neno linalomaanisha eneo maalum kiroho lililotengwa kwa kazi maalum zinazohusiana na ibada ama kuabudu. Na tulitafsiri kutoka kwenye kitabu cha Isaya 30, Mwanzo 35, Mwanzo 35 mstari wa kwanza hadi wa 7. Mwanzo 35 mstari wa kwanza hadi wa 7. Maneno ambayo tumekuta Mungu akizungumza na Yakobo akimwambia apande kwenda Betheli kwa ajili ya kumtengenezea madhabahu. Na aliposema naye, tunaona Yakobo anachukua ndugu zake na anachukua familia yake na anawaandaa kwa ajili ya kwenda kumtengenezea Mungu madhabahu. Na tunaona akizungumza nao akiambia kwamba mjisafishe mkabadili nguo zenu ili tuweze kwenda Betheli na kumtengenezea Bwana madhabahu. Na mstari ule wa 7 tunaona ya kwamba walipofika pale walimfanyia Bwana madhabahu. Na baada ya hapo wanasema kilichotokea ni kwamba Mungu alimtokea. Na baada ya Mungu kumtokea, ana maneno ambayo Mungu alizungumza naye katika lile eneo. Lakini jambo la pili tuliona tafsiri ya pili, madhabahu ni mahali palipobeba nguvu ya kufunua ulimwengu wa roho kwa mwanadamu. Mahali ambapo pamebeba nguvu ama mahali palipobeba nguvu ya kufunua ulimwengu wa roho kwa mwanadamu. Mahali palipobeba nguvu ya kufunua ulimwengu wa roho kwa mwanadamu. Na tutafsiri kutoka kwenye kitabu cha Kutoka 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Kutoka 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 6 tuliangalia kutoka hapo. Na tukasema tulipokuwa tunazungumza kwamba madhabahu ni mahali ambapo panahusika kufunua ulimwengu wa roho kwa mwanadamu, tuliona namna ambavyo Musa alipokuwa kwa Yethro mkewe akichunga kondoo, Mungu alipotaka kumtumia kwa ajili ya kazi ya kwenda kuokoa wana wa Israeli kule Misri, Mungu alijifunua kwake kupitia malaika, lakini kwa ishara ya mwali wa moto. Na katikati ya kile kijiti ambacho kilikuwa kinateketea na kinaungua, kinawaka moto lakini hakiteketei, malaika anajitokeza anasema na Musa akimwambia ya kwamba vua viatu vyako, maana mahali hapa ni mahali patakatifu. Na akaongea naye na akaeleza sababu za kumtokea, na baadaye Musa akachukua jukumu la kwenda Misri kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli katika mikono ya Wamisri kama Mungu alivyotaka. Na tafsiri ya tatu tuliona madhabahu ni lango la kiroho lililobeba nguvu ya ya kufunua uweza na ukuu wa Mungu. Lango la kiroho lililobeba nguvu ya kufunua uweza na ukuu wa Mungu katikati ya wanadamu. Lango la kiroho lililobeba uwezo wa kufunua ukuu. Lango la kiroho lililobeba nguvu ya kufunua uweza na ukuu wa Mungu katikati ya wanadamu. Lango la kiroho lililobeba nguvu ya kufunua uweza na ukuu wa Mungu katikati ya wanadamu. Na kutoka hapo sikutaka kuingia ndani sana kwa ajili ya muda wangu na pale ambapo natamani twende jioni ya leo. Kutoka hapo tulitiririka tukaenda kwenye hatua ya kipengele kinachosema madhabahu ni eneo lenye nguvu ya kustawisha maisha ya mtu au kukwamisha maisha ya mtu kutokana na yafuatayo. Na hapo jioni ya leo ndipo nitakapoanzia, maana tuliishia hapo. Madhabahu ni eneo lenye nguvu ya kustawisha maisha ya mtu au kukwamisha ustawi wa mtu kutokana na yafuatayo. Madhabahu, kwa wale ambao mkuwepo, narudia kwa sababu yenu tuliokuwepo tulishaandika. Madhabahu ni eneo lenye nguvu ya kustawisha maisha ya mtu au kukwamisha ustawi wa mtu kutokana na yafuatayo. A, aina ya madhabahu au Mungu anayeabudiwa kwenye madhabahu hiyo. Aina ya madhabahu na Mungu anayeabudiwa kwenye madhabahu hiyo. Aina ya madhabahu na Mungu anayeabudiwa kwenye madhabahu hiyo. Aina ya madhabahu na Mungu anayeabudiwa kwenye hiyo madhabahu. Kitabu kile cha Waamuzi mlango ni ule wa 6. Nianzie tena hapo kwa sababu kuanzia hapo ndiko kunakozaa kipengele cha leo. Waamuzi mlango ni ule wa 6 na mstari ule wa 11 hadi mstari ule wa 18. Maandiko yanasema, Waamuzi 6:11 hadi 18, Biblia inasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo ya ajabu aliyetuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuokoa huko kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mkono wa Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nao utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele zako, basi nionyeshe ishara ya kuwa ndiwe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao tulikuwepo jana, nilizungumza maneno kadhaa katika ile eneo. Kwa wale ambao tulikuwepo, tulishavuka hapa na tukasogea mbele kidogo, na mimi nikataka tuanzie hapa ili tunapokwenda tuweze kupata picha ya pale tulikotokea jana.
Nikasema ya kwamba tunaposema kwa habari ya malango ya kiroho ya kushughulikia ili kupata ustawi na utoshelevu wa kiroho kwenye maisha, nilisema maneno haya ya kwamba kiroho madhabahu ni mlango mkubwa sana ambao una uwezo wa kustawisha maisha ya mtu ama kukwamisha maisha ya mtu kutokana na aina ya madhabahu ama Mungu anayeabudiwa kwenye hiyo madhabahu. Moja, aina ya madhabahu, lakini vile vile Mungu anayeabudiwa kwenye madhabahu. Na wale waliokuwepo jana nilitoa mifano kadhaa ya namna ambavyo nguvu ya madhabahu ina uwezo, moja, kustawisha maisha ya mtu, lakini pili, ina uwezo kukwamisha maisha ya mtu kutokana na aina ya madhabahu. Na nikasema ya kwamba katika mazingira haya tunamuona Gideon ambaye ametajwa kwenye kitabu cha Waamuzi kwamba Mungu alimtambua kama shujaa toka mwanzoni, lakini tunashangaa anajikuta anaishi maisha ya chini, anajikuta anaishi maisha ambayo ndani yake si maisha aliyoyachagua na si maisha ambayo Mungu amemchagulia, lakini anajikuta anaishi kwa sababu amezaliwa kwenye familia ambayo amekuta kuna madhabahu ambayo ni kinyume cha madhabahu ambayo ilimtengenezea mazingira ya maisha atakapokuja kuzaliwa baadaye. Na tunaona baada ya muda mrefu hafanikiwi, yupo katika maisha ya mapambano sana, lakini kufanikiwa kwa taabu, lakini kufanikiwa kwa shida. Na hapa tunaona sasa Mungu akimtokea kwa kupitia malaika akimwambia, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Na lile neno wewe shujaa, maana yake shujaa ni mtu ambaye ndani yake hana uwezo wa kupambana kimaisha na akafanikiwa na akastawi na akafikia maono, akafikia ndoto, akafikia malengo na maono yake kwenye maisha yake. Lakini tunamuona Gideon akiwa chini, hafanikiwi tena, hata kila anachokifanikiwa ambacho anakipata kwa uchache chenyewe anakificha machoni pa adui walioitwa Wamidiani. Kwa hiyo malaika anapomtokea anaongea naye, anamwambia we ni shujaa, anakataa ya kwamba yeye si shujaa. Na maandiko anasema malaika aliongea naye kwa muda mrefu sana, na katika kumsisitiza anaongea akisema ya kwamba mimi siwezi kwenda kuwaokoa wana wa Israeli katika mikono ya Wamidiani. Na anaeleza sababu, anasema ya kwamba mimi na nyumba ya baba yangu ndio tulio maskini katika ukoo wa Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katikati ya familia hii. Sasa katika mazingira haya malaika anaanza kumwambia kwamba ni mshujaa, anamjenga. Baada ya kumjenga Gideoni, ile hali anaanza kuipokea, na alipoanza kuipokea sasa anaweka masharti, anasema ikiwa ni Mungu anasema na mimi, ninaomba we malaika nisubiri hapa, halafu nikalete zawadi nikuletee. Naye akasema nitasubiri. Na maandiko anasema ya kwamba akasubiri, na aliposubiri maandiko anasema ya kwamba Gideon akaleta sadaka yake, na alipoleta sadaka yake malaika akamwambia ya kwamba umwage mchuzi, kwa sababu alienda kupika kabisa msupu, akaleta na akamwaga mchuzi pale. Na baada ya kumwaga mchuzi pale, Mungu alijidhihirisha. Na Mungu alipojidhihirisha, Gideon akataka kuogopa, lakini malaika akamwambia usiogope, hautakufa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama ni utulivu kwamba hamna wa vyombo, kwa hiyo siwasikii vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo kibibilia madhabahu ina nguvu kubwa sana ya kuzuia, kama ni kama ya baba yake na Gideoni, ina nguvu kubwa sana ya kuweza kuvuruga, lakini ya kuweza kuharibu ustawi wa maisha ya mtu pale inapotokea muhusika hajaweza kupambana na kuachanishwa na ile nguvu kwenye maisha yake. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Ufunuo mlango ule wa pili mstari ule wa 12 hadi wa 17. Niweze kusogea sasa kama tuko pamoja. Ufunuo mlango ule wa pili. Ufunuo mlango ule wa pili mstari wa 12 hadi ule wa 17. Ningependa kweli mkachangamka. Jana watu wa jana nilioanza nao walikuwa wamechangamka, kwa hiyo wakanifanya nikawa na speed nzuri. Ufunuo 2:12 hadi 17, maandiko anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika. Ili ni kanisa linaandikiwa. Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo Shetani. Lakini nayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Israeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yako na huo upanga wa kinywa changu. Mstari wa 17. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kimeandikwa na Yohana mwenyewe. Yohana ambaye haya ni maono anapewa akiwa katika kisiwa cha Patmo. Na maono haya anayapokea akiwa ameenda kwenye maombi ya kufunga. Na haya maombi ya kufunga, hichi kitabu chote amekipokea akiwa kwenye maombi ya kufunga kwenye kisiwa kinachoitwa kisiwa cha Patmo. Na kilichompeleka Yohana kwenye maombi ya namna hii ni mateso yaliyokuwa ndani ya kanisa. Mateso ambayo yalikuwa ni magumu sana, na yakamfanya Yohana ambaye alibeba mzigo kwa ajili ya kanisa kwenda kwenye maombi ya kufunga ya muda mrefu. Akakaa kule kisiwani akimlilia Mungu, akimuuliza Mungu, Mungu, kwa nini kanisa limeamua kukuchagua? Kwa nini watu wako wameamua kukuchagua lakini wanapita mapito magumu namna hii? Hawafanikii kiuchumi kama vile umewaahidi. Hawajafanikiwa katika ndoa zao kama vile ulivyowaahidi. Hawajafanikiwa katika maeneo mbalimbali ya maisha yao. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maombi ya mfungo wa mtumishi wa Mungu Yohana, akilia, akimlilia Mungu, akimwambia Mungu, mbona kanisa lako halisogei? Sasa ukisoma kwenye mstari wa 12 unakuta maneno haya. Anasema, anamwambia na kwa kanisa alikuwa moja. Ukianza moja utakuta makanisa mengi. Hata ukirudi hapo juu utakuta silo kanisa ambalo limeandikiwa hapo juu, ni kanisa tofauti. Labda tufanye mfano, turudi pale halafu tupate picha ninayoiongea. Angalia hapo juu, hapo ninakoanzia kusoma utakuta ni kanisa linaloitwa kanisa la Pergamo. Kwa hiyo alienda kwa ajili ya makanisa mbalimbali. Ukirudi pale juu kabisa utakuta ni kanisa linaloitwa kanisa la Smyrna. Ukirudi hapo juu kabisa utakuta ni kanisa linaloitwa kanisa la Efeso. Ukienda chini kwenye kanisa la Pergamo utakuta ni kanisa linaloitwa Thyatira. Sasa katika mazingira haya, kanisa hili Mungu, Yohana alipokuwa anamuuliza Mungu, Kwa habari ya mateso ya kanisa, kwamba kwa nini kanisa halifanikiwi kwa kiwango ambacho aliliahidia, alilibarikia ama alilitolea unabii kwamba litafanikiwa. Sasa Mungu anampa majibu, anamwambia na kwa kanisa, kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika. Maanake wanaandikiwa malaika kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa kanisa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tulikuwepo jana, tulikubaliana kwamba malaika ni watumishi wa Mungu, na tumeona malaika wakiongea na Musa, tumeona malaika wakimtokea Gideoni. Kwa hiyo malaika ni watumishi waliokuwa wanabebeshwa ujumbe kwa ajili ya kusema na kanisa ama kusema na mtumishi yoyote ambaye Mungu alitaka kusema naye. Na hapa Yohana akiwa kisiwani anapewa ujumbe na anaambiwa kwa habari ya malaika wa kubeba ule ujumbe kwamba wabebe ule ujumbe kwa ajili ya kanisa la Pergamo. Sasa angalia mstari wa 13, ujumbe unaobebwa sasa. Anawaambia, napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, nawe walishika sana jina langu. Kwa hiyo pointi ya msingi nataka kusema, ili kanisa mwanangu Yohana ambalo unaona limekwama kwenye ustawi, si kwamba halijaokoka, lakini vita yake vikubwa mahali lilipo ni mahali ambapo kuna utawala, utawala ambao ni utawala wa shetani, na ule utawala kuna namna umebana maisha yao kiroho. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane kidogo, tupungiane kidogo, pungiane kidogo wakati nikiweka sawa hapa. Pungiane kidogo, punge tena, punga tena, punga tena. Alafu nisaidie kumpigia Bwana Yesu makofi kidogo hapa. Alafu niendelee. Anawaambia ya kwamba si kwamba hawajaokoka, lakini ni kanisa ambalo mahali walipo ni mahali ambapo kuna kiti cha utawala cha shetani. Na mmoja wapo ya mtu ambaye ametajwa pale ni mtu ambaye tunamuona hapa, ambaye nawe walishika sana jina langu wala hukuikana imani yangu. Alafu sentensi inayofuata, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Kwa Mungu anazungumza na kanisa, lakini pia anawaambia kwamba kuna watu katikati yenu, kuna mtu katikati yenu aliyekwisha kuuawa na hicho kiti anayeitwa Antipa. Sasa wakati anamjibu Yohana maombi haya, anamwambia ya kwamba shida ya hawa watu, shida ya hili kanisa ni kwa sababu liko mahali ambapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Kwa likitaka kusogea halisogei, likitaka kupiga hatua halipigi hatua. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tulikuwepo jana tusema maneno haya. Mtu yoyote ambaye amezingirwa na madhabahu ya familia, alichokibeba ni vigumu sana kustawi ama kusogea kwenye kiwango anachokitaka, kwa sababu kazi mojawapo ya ile madhabahu ni kupambana. Kama ni utumishi, niliwaambia kama ni utumishi, sijui kama watumishi wengine watakubaliana na mimi, lakini mimi nimefanya uchunguzi nikaona namna ambavyo nguvu ya madhabahu ya familia ninakotokea mimi ilipambana sana, na hata sasa inapambana sana kuzuia nikifika ninakotaka kufika juu ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Nikifika kwenye level, nikifika kwenye kiwango, nikifika kwenye kile ambacho naona Mungu amekusudia nifike. Na nikawapa na ushuhuda, nikasema hivi, utumishi wa mtu unaweza ukabanwa Na nguvu ya madhabahu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na ile nguvu ya madhabahu maana yake inavobana ni kwa sababu inajua ikikuruhusu ukastawi, hautastawi tu wewe, ila utawavuta na wengine kwenye hiyo familia. Hebu mnipungie, mnipungie, mnipungie basi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Uliona jana tulipoanza maombi kwamba kuna neema Mungu alikuwa anaiachilia na watu wengine wakawa wanatembelewa. Walipotembelewa ni kitu kimoja tu, nilipokuwa nafundisha, aidha nilikuwa naongea na maisha yake, kwa hiyo akawa amejiconnect. Kwa hiyo saa ya maombi Roho Mtakatifu aliona kiu yake, Roho Mtakatifu aliona mzigo wake, Roho Mtakatifu aliona namna ambavyo amekamatiwa mahali na anatamani, na inawezekana alikuwa anaongea kimya kimya, Mungu, ujumbe huu ni wa kwangu, kuna mahali nimekwama, nahitaji msaada wako. Tulipoanza maombi hatukuweka hamasa kubwa sana, lakini mliona kwamba hata tulipokatisha maombi kuna watu wengine walitamani kwamba tungeendelea na maombi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Angalia, Gideon ana ushujaa ndani. Tukitaka kuzungumza kwa lugha rahisi, Gideon ni kama lango la familia. Gideon ni kama mtu aliyeteuliwa kwenye ile familia kuitoa ile familia kwenye umaskini. Lakini angalia vita ya Gideon. Madhabahu, mahali alipozaliwa, akakuta tayari baba yake hamwabudu huyo Mungu ambaye amemchagua toka tumboni kwa mama yake. Baba yake anamwabudu Mungu mwingine. Ile madhabahu ya Baali ilipambana sana kwa muda mrefu kuhakikisha ya kwamba alichokibeba Gideoni hakitokei, ni mpaka malaika alivyotumwa. Kanisa la Pergamo, maandiko anasema lile kanisa lilikuwa limeokoka, limedumu katika imani, lakini kila itwapo leo kila muamini alikuwa anauawa. Alipokuja malaika kwa kupitia Yohana, maandiko anasema ya kwamba tayari mtu anayeitwa Antipa ameuawa. Mungu sasa anawahurumia kwa kupitia maombi ya Yohana aliyekuwa kwenye maombi ya kufunga, anawaambia kuna nguvu inayoua mlivyovibeba na kuna nguvu inayowaua ama inayoua ndoto zenu. Ni nini? Hapo mlipo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Lakini wameokoka. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa umeokoka na unaishi kwenye mazingira ambayo si mazingira salama, kile ulichokibeba mara nyingi sana ni lazima kipitie katika vita, ama ni lazima ukutane na vita, kwa sababu kazi ya ile nguvu iliyokuzingira ni kwenda kinyume, ni kupingana na hicho ulichokibeba, kwa sababu kikikua, kikichanua, kinaleta madhara. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia anavyowaambia katika sentensi ile ambayo tumeisoma. Angalia mstari wa 13, nataka nirudie. Napajua ukaapo. Hebu sema na mimi, napajua ukaapo. Sema tena kwa sauti, napajua ukaapo. Sema tena, napajua ukaapo. Kwa hiyo shida ya hili kanisa lilikuwa eneo, lilikuwa mahali ambapo limekaa, hawastawi, hawaongezeki kiroho kwa sababu ya aina ya mahali walipokuwa. Angalia kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Roho Mtakatifu anisaidie. Jana nilikuwa na spidi nzuri kweli kweli, mpaka saa ya maombi kukawa kuzuri na mpaka na muda ukawa mzuri. Angalia Mwanzo 12 mstari ule wa kwanza Hadi mstari ule wa 3. Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Angalia, toka wewe, ukishatoka nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Sentensi ya mwisho, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Nilitaka kudaka haya maneno machache alafu nianzie hapa. Vita kubwa ya madhabahu kama ni ya familia, inapokuona umeokoka na unatamani kufanya vya tofauti, inafanya vita na utumishi wako, inafanya vita na wokovu wako, inafanya vita na jitihada zako, kwa sababu inajua kama ukifanikiwa utakuwa sehemu ya ushawishi kwa wengine kumfata huyo Mungu. Kwa hiyo Abraham alipojitahidi, hii madhabahu ilimbana kwa muda mrefu sana, mpaka Mungu akamtokea akamwambia, toka. Unataka kufanikiwa, jitenge na hiyo madhabahu. Angalia mambo matatu: toka katika nyumba ya baba yako, jamaa yako, ndugu zako. Maana yake alitakiwa aondoke kabisa kwenye lile eneo, kwa sababu kulikuwepo na aina ya utawala ambao ni wa miungu mingine ambao ulikuwa unazuia alichokibeba Abraham. Ameokoka lakini haoni matokeo ya maisha ya wokovu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa andika pamoja nami sentence hii haraka haraka, kama naweza nikakimbia. Leo najitahidi kweli kuchomoka mahali, lakini kama kuna kakona kamenishikilia. Hata saa nyingine natumia sauti na sitaki kuitumia sana, kwa hiyo inanipa shida kweli. Andika, madhabahu ina uwezo wa kumwekea mtu vizuizi vikubwa katika maeneo yafuatayo. Madhabahu ina uwezo wa kumwekea mtu vizuizi vikubwa katika maeneo yafuatayo. Asante rafiki yangu, asante rafiki yangu, naona kama umenihurumia sasa. Asante, asante. Madhabahu ina uwezo wa kumwekea mtu vizuizi vikubwa katika maeneo yafuatayo. Madhabahu ina uwezo wa kumwekea mtu vizuizi vikubwa katika maeneo yafuatayo ili kumzuilia kufikia ayatakayo. Madhabahu ina uwezo wa kumwekea mtu vizuizi vikubwa katika maeneo yafuatayo ili kumzuilia kufikia ayatakayo. Kishamaliza mtaanza kuweka hayo maeneo. Madhabahu ina uwezo wa kumwekea mtu vizuizi vikubwa katika maeneo yafuatayo ili kumzuilia kufikia ayatakayo. Jambo la kwanza, eneo la kwanza, eneo la ufahamu. Andika eneo la ufahamu. Eneo la ufahamu. Fungua pamoja nami kitabu cha Efeso. Nimefurahi ndugu zetu kidogo sasa wananisaidia. Mungu awabariki kwa utumishi wenu kwenye hilo eneo la injinia ya vyombo. Efeso 4 mstari wa 17 na 18. Angalia. Efeso 4:17 hadi 18 anasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kwenye kipengele ninachosema madhabahu ina uwezo wa kumwekea mtu vizuizi vikubwa katika maeneo yafuatayo ili kumzuilia kufikia ayatakayo. Jambo la kwanza, ufahamu. Ufahamu. Kati ya eneo ambalo ni very sensitive kwenye maisha ya mtu ni eneo linaloitwa ufahamu. Kwa sababu ukisoma pamoja nami kwenye kitabu cha Mithali 16:22, Mithali 16:22 anasema maneno haya. Kwa hiyo unayesinzia, anasema maneno haya. Angalia, wako wanaosinzia, nisikilize mwana wa Mungu. Mithali 16:22 anasema ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake yeye aliye nao. Hiyo ni Mithali 16:22. Ukisoma Mithali 8:9, Mithali 8:9 anasema maneno haya, yote huelekea mbele yao, yote umwelea yule afahamuye, na yote uelea ama uelekea mbele yao waliopata maarifa. Hiyo ni Mithali 8, Mithali 8:9. Sasa nilitaka kuanzia hapa kwa maana hii. Adui kwa kupitia madhabahu anapotaka kufanya vita na mtu, anapotaka kupambana na mtu, moja wapo ya kitu ambacho anakishambulia kwenye maisha ya mtu ni eneo la ufahamu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anashambulia ufahamu? Ni kwa sababu kiroho na kibibilia ufahamu ni nyenzo kubwa sana kwenye maisha ya mtu. Kati ya eneo linalobeba maarifa ya kumsaidia mtu ni eneo linaloitwa ufahamu. Ndio maana Hosea, kama sitakosea, mlango wa 4 mstari wa 6 anasema maneno haya, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Amen. Kanisa, amen. Kwa hiyo nguvu hii inashambulia zaidi ufahamu. Ukija kwa Mungu vile vile, Mungu unapoona watu waliofanikiwa, waliookoka na wamefanikiwa, jambo la kwanza sio miaka 20 kwenye wokovu, sio miaka 50 kwenye wokovu, ila ni maarifa walioyapata kwenye madhabahu. Kwa hiyo hii ya Mungu tunayoiabudu kazi yake ni kuachilia maarifa. Ya adui kazi yake ni kupambana na ufahamu, kwa maana ya kupiga eneo la maarifa, kwa sababu inajua ukipata maarifa sahihi kuna maeneo ambayo hata kama kuna mitego huwezi kukwama. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Jitahidini tu wapendwa wangu, jitahidini. Pale pa kwanza mlipokuwa mnakujia palikuwa pazuri. Kwa hiyo kuna kakitu mmekaweka, kwa hiyo mkaondoe. Pale pa kwanza mlikoanzia palikuwa pazuri. Sasa andika jambo la pili, nafsi. Andika jambo la pili, nafsi. Nafsi. Hili ni eneo lingine la pili ambalo adui akitaka kumzuia mtu kufikia ayatakayo, anaweka kizuizi kikubwa kwenye eneo la nafsi. Kutoka kitabu cha Kutoka mlango ule wa 32 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 8. Kutoka 32 mstari wa kwanza hadi ule wa 8, Biblia inasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, akawakusanya wakamwendea, Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Mstari unaofuata wa pili anasema, Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizoko katika masikio yenu, masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizokuwa katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuyeusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako e Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili akajenga madhabahu. Hebu sema na mimi, naye Haruni, naye Haruni, sema tena, naye Haruni alipoona jambo hili akajenga madhabahu. Sema tena, akajenga madhabahu. Anasema Haruni madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, watu wakaondoka wacheze. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu. Wakasema, hii ndiyo miungu yako e Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la pili nalizungumza eneo la nafsi. Ndiyo maana tutakapokuwa tunaendelea zaidi hapa na hapa pakatengenezeka, mimi najua hapa pajatengenezeka vizuri. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Pakitengenezeka saa ya maombi utashawishi. Jana niliona kitu fulani nikajua kuna kitu kinaanza kuzaliwa taratibu kwenye ulimwengu wa roho. Pakitengenezeka vizuri, hakuna namna ambavyo utakuwa unaleta hamasa nyingi watu waombe, kwa sababu nilikwambia jana, madhabahu yoyote iliyokwisha kutengenezwa vizuri kiroho ina tabia ya kuzikamata nafsi na mioyo ya watu. Kwa hiyo hata saa ya ibada watu wanakuwa connected, watu wanakuwa wameungamanishwa na hiyo madhabahu. Kwa hiyo saa ya kuomba, kitu cha kuomba kinaanzia ndani, na hata Mungu akitaka kutembelea watu hutatakiwa kuwawekea mikono ili watembelewe, ila nguvu za Mungu zinashuka kuwatembelea, kwa sababu nafsi zao zinakuwa zimeshikamana na madhabahu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nafsi ni eneo la muhimu sana. Madhabahu inapofanya vita, inapotaka kuzuia ustawi, inapotaka kumchelewesha mtu, inapotaka kumkwamisha mtu, inapambana na eneo la nafsi, kwa sababu eneo la nafsi ndilo utu wa ndani ya mtu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mtu yanabebwa na mtu wa ndani aitwaye nafsi. Kwa hiyo miungu inapotaka kuzuia, miungu inapotaka kupambana mtu asifanikiwe, eneo la kwanza nimekwambia anakamata ama inakamata ufahamu. Eneo la pili inakamata eneo linaloitwa nafsi. Hawa wana wa Israeli walipofika njiani wakaona Musa amechelewa, kilichoanza kupiga kelele ndani yao ni nafsi. Wakasema tutafute Mungu mwingine. Na kweli baada ya kutafuta Mungu mwingine wakatenga madhabahu, wakatoa sadaka. Angalia kinachofuata baada ya kutoa sadaka. Maandiko yanasema kwenye mstari wa 8, Mungu, mstari wa 7 na 8, Mungu akamwambia Musa, shuka haraka, maana wale watu wamejiharibu nafsi zao. Maana yake wamempa Mungu mwingine nafasi kwenye nafsi zao.
Na sasa wamepotoka, wameiacha njia, maana yake wameondoka kwenye njia. Nafsi ya mtu ikishakamatwa, ikishafungwa kiroho, ustawi wa kwake vile vile unafungwa, kwa sababu kiroho ndani ya nafsi kuna nguvu inayowezesha kustawi ama kufanikiwa kwa huyo mtu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Angalia Zaburi ya 25 mstari wa 13, kama tuko pamoja, kama hujasinzia. Zaburi ya 25 13, twende. Zaburi ya 25 13. Biblia inasema maneno haya kwenye Zaburi ya 25 mstari wa 13, anasema maneno haya: nafsi yake. Kwanza nianzie mstari ule wa 12 alafu nije wa 13. Ni nani amchaye Bwana? Atamfundisha katika njia aliyoichagua. Nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa, wazao wake watairithi nchi. Unaweza kuona hicho kitu hapa. Huyu mtu amchaye Bwana, huyu mtu ambaye nafsi yake imeshikamana na madhabahu ya Mungu, ni mcha Mungu, maisha yake siku zote ni maisha ya ibada. Faida mojawapo anaoipata kwake, maandiko anasema nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, uzao wake utairithi nchi. Tafsiri fupi nini? Kwamba huyu mtu akifanikiwa, kinachotokea ni kwamba mafanikio yake, watoto wake watakao kuja baadaye, wao hawahitaji kuhangaika, wanarithi vitu ambavyo baba yake ama mama yake amevipata, kwa sababu wamezaliwa na mtu ambaye ni mtu aliyefanikiwa kiroho na kimwili. Na kumbuka ya kwamba ukishafanikiwa kiroho, automatically maisha ya kimwili ni rahisi kufanikiwa na kufika unakotaka. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana waraka wa tatu wa Yohana mstari ule mlango ule wa kwanza mstari wa pili ambao tumetangulia kusoma, mstari wa pili anamwambia mpenzi, mzee Gayo anamwambia mtoto wake, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake amefanikiwa rohoni, lakini kuna beria katika ulimwengu wa roho juu ya eneo la kufanikiwa. Kwa hiyo anamwombea aweze kufanikiwa katika mambo yote. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Andika jambo la tatu, andika jambo la tatu, andika jambo la tatu. Naona kule kwenye vyombo bado kumekataa kutulia. Andika jambo la tatu. Walikuwa wamenileta mahali pazuri kweli, na mimi nikafurahi sababu nilianza kusikia utulivu wa mawasiliano ya kwangu na wewe. Sasa Roho Mtakatifu awasaidie hata saa ya maombi basi tuweze kutulia. Jambo la tatu, andika maamuzi. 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 Wafalme wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 25 hadi 30. Na Wafalme wa kwanza 18 21 hadi 24. Naweka haraka haraka maneno haya ili niweze kuhitimisha kwa ajili ya kwenda kwenye maombi. Wafalme wa kwanza nimesema. Eneo la tatu maamuzi. Na nimesema Wafalme wa kwanza mlango wa 12 25 hadi 30 na Wafalme wa kwanza 18 21 hadi 24. Jambo la nne, andika kibali. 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 Nikirudi pale juu kwenye kitabu cha Wafalme wa kwanza, nianze na ule mlango wa 18. Nianze na ule mlango wa 18. Wafalme wa kwanza 18, nianzie hapo 21 hadi 24. Na Eliya akawakaribia watu wote akasema, mtasitasita katikati ya mawazo.
Mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni. Bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili wao, na wajichagulie ng'ombe mmoja wa mkate kate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini yake. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. 24. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana Mungu yule, kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitafsiri kidogo hapa alafu tuende kwenye maombi, kwenye kipengele cha maamuzi. Kati ya eneo ambalo nguvu ya madhabahu hasa ya familia, sababu naizungumzia, inashambulia wale ambao tumekuwepo, tunazungumza maeneo makubwa mawili, na wale ambao tulikuwepo nilitangaza mfungo kesho Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Kwa hiyo tutahitimisha tena kesho, tutaanza kesho Alhamisi na Ijumaa. Ukipata nafasi twende pamoja kwenye mfungo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema mambo mawili. Jambo la kwanza, tunaibeba hii madhabahu kwa toba. Jambo la pili, tunaingia kwenye mfungo huo kwa toba kwa ajili ya madhabahu ambazo zimeweka zuio ama zimeweka mapingamizi kwenye ustawi wa kiroho na ustawi wa kiuchumi na maeneo mengine kwenye maisha yetu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikwambia nilianza toka jana, naendelea leo, tutaungana pamoja kesho na Alhamisi na Ijumaa, na mimi nitamaliza mpaka Jumapili, tutaendelea hivyo. Lakini mimi nataka tu wewe tuende mpaka Ijumaa, na Ijumaa tutasimama na toba hiyo kwa mzigo. Tutakuwa na maombi marefu hapa kwamba tunamlilia Mungu kwa ajili ya hapa, lakini tunamlilia Mungu kwa ajili ya nguvu ya madhabahu ambayo inawezekana imefanya kama ilivyofanya kule kwa kina kanisa la Pergamo, imetuzuia na imetunyima. Sasa ile eneo la tatu la maamuzi na lenyewe ni eneo ambalo nguvu hii inafanya vita. Kwa unakuta mtu anachelewa kwenye eneo la kutoa maamuzi, kwenye eneo la kuchukua hatua, la kufanya vitu. Ni kitu cha mafanikio, lakini unashangaa unazuilika, unashangaa unanyang'anywa kutoa maamuzi, ama unashindwa kufanya maamuzi sahihi. Kumbe nyuma yake kuna nguvu. Ndio maana Mungu anamtokea Ibrahimu anamwambia toka. Alikuwa amekamatwa kwenye eneo la maamuzi. Kwa hiyo mpaka Mungu amtokee amwambie sasa ondoka, alikuwa ameshindwa kwenye eneo la maamuzi. Ukija vile vile kwa Gideon, Gideon alikuwa anajua kabisa kuna kitu kinachomzuia, lakini amekamatwa kwenye eneo la maamuzi. Ni mpaka Mungu alipomtokea. Mungu alipomtokea akachukua maamuzi, akaenda kutekeleza kile alichoambiwa, maisha yake yalibadilika. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa kuna mahali tumezuilika, lakini kwa sababu Mungu ametupa nafasi hii, tutakapopata nafasi ya kuomba, ukipata amani ya kuingia kwenye mfungo, nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu kitu, na utaanza kuona kuna mahali ambapo ulikuwa huwezi kusogea, lakini neema ya Mungu itakusaidia na utashangaa baada ya muda fulani ulipozuiliwa kuvuka, unapewa kuvuka, kwa sababu Mungu anapoleta neno anaachilia maarifa na anaachilia nguvu ya kutuvusha mahali fulani. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako na niwaalike tena praise team tuweze kwenda kwenye kumwabudu Mungu, alafu tuweze kwenda kwenye maombi tena. Kule kwenye vyombo kama mtatusaidia utulivu, nitashukuru, kwa sababu kusipotulia hata maombi hatakaa vizuri. Jana kwa kweli kulitulia, ndio maana watu wakapata utulivu. Hapa shida yangu ilikuwa ni utulivu kwenye vyombo tu, na mlikuwa mmefanikiwa kuniweka pazuri sana. Kwa hiyo Mungu awasaidie katika hekima hiyo. Karibu praise team tafadhali.
Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi Na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe mpasua bahari, mpasua bahari, haufananishwi, haufanani na kitu, na kitu, haufananishwi, haufanani na kitu kingine,
Wewe ni Mungu. Hebu nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni
mpasua bahari,
Pasua bahari,
haufananishwi,
haufananishwi
na kitu kingine,
na kitu kingine.
Bwana haufananishwi na kitu kingine, Bwana unafanya mambo,
Na kitu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
mwanadamu hawezi. Unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu Unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu hawezi toa. Yesu haufananishwi na kitu kingine, na kitu kingine.
Na kitu.
Bwana Yesu haufananishwi Bwana na kitu kingine, Yesu unafanya,
Na kitu.
Unafanya mambo ambayo
mwanadamu hawezi.
Unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
mwanadamu hawezi tupa. Bwana unafanya mambo,
Unafanya
mambo ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu hawezi fanya. Yesu unatoa faraja ambayo
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu hawezi toa. Bwana unafanya mambo ambayo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
masikio hajasikia bado. Unafanya mambo ambayo Bwana
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
Yesu, Yesu haufananishwi na kitu kingine, mfalme haufananishwi Yesu haufananishwi, Yesu haufananishwi na kitu kingine, na kitu kingine.
Na kitu.
Nyanyua mikono yako juu. Asante praise team. Nyanyua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa sababu ya jioni ya leo, jioni ambayo Baba umetupa tena kulisikia neno na umetupa tena kusimama mbele zako kwenye eneo la maombi. Wewe ni Mungu unayeyajua maisha yangu. Wewe ni Mungu unayejua maisha yangu. Ninasimama mbele ya madhabahu yako, mbele ya kiti chako cha rehema na neema. Umezungumza na mimi kwa habari ya lango la kiroho lenye nguvu ya kustawisha maisha yangu na lenye nguvu ya kuharibu maisha yangu. Nami nimetiwa ya kwamba moja wapo ya lango hilo ni madhabahu, ni madhabahu. Nami nimeona namna ambavyo ye Bwana kibibilia madhabahu ilikwamisha maeneo mbalimbali ya watu wengi, ilikwamisha watu mbalimbali Katika maeneo ya maisha ya nimeona, paza sauti, nimesema nimeona hiyo madhabahu ilikwamisha maisha ya Ibrahimu, ilikwamisha maisha ya Gideoni. Hiyo madhabahu ilikwamisha maisha ya Gideoni katika maeneo aliyotaka kustawi. E Bwana, hata na kanisa la Pergamo lilikwamishwa na nguvu ya madhabahu, na hii ni ishara ya kwamba na mimi kuna maeneo nimekwamishwa na hiyo madhabahu. Sema e Bwana, nyanyua tena mikono yako juu, sema e Bwana, e Bwana, pasipo wewe siwezi. Ninajua ya kwamba huu ujumbe umeuachilia kwenye maisha yangu, huu ujumbe umeuachilia ndani yangu ili kunipa maarifa, ili kunipa maarifa ya kusimama katika maombi na katika toba, ili kujitenga na ile nguvu na ile madhabahu iliyonishikilia. Yawezekana Baba, kule kwenye familia ile madhabahu ya zinaa imekamata maisha yangu, ile madhabahu ya matambiko imekamata maisha yangu, ile madhabahu ya uchifu imekamata maisha yangu, ile madhabahu ya uganga imekamata maisha yangu. Sema jioni ya leo, paza sauti tena, jioni ya leo. Ongeza sauti mpendwa, sema jioni ya leo, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inayonena mema, inayonena mema, inayonena mema, ikaingilie kati, ikaingilie kati juu ya zinaa yoyote inayofanya vita na maisha yangu, zinaa ya ndoto, zinaa ya ndoto, zinaa ya ndoto inayonipiga kwenye uchumi, inayonipiga kwenye ndoa, inayonipiga kwenye elimu, inayonipiga kwenye utumishi. Sema jioni ya leo, paza sauti yako jioni ya leo. Asante, sema jioni ya leo ninasimama na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Enyi miungu, enyi miungu, mmenitesa kwa muda mrefu na hiyo zinaa na hivyo vyakula kwenye ndoto. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu inanyang'anywa kutoka huko, inanyang'anywa kutoka huko kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu linaiachilia, linaiachilia, linaiachilia kwenye ile madhabahu, kwenye ile madhabahu, kwenye ile madhabahu iliyokamata nafsi kwa njia ya agano, agano la zinaa, agano la ushirikina, agano la uganga, agano la matambiko. Pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu. Inua mikono juu, pokea damu ya Yesu. Fanya kitendo cha imani, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu. Ewe madhabahu, pokea damu, pokea damu. Endelea, maanisha, peleka, anza, peleka, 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 peleka. Imezuia vitu vingi, imezuia vitu vingi, imezuia amani kwenye ndoa yako, imezuia. Jioni ya leo, Baba wa rehema, tazama watoto wako, tunasimama na damu ya Yesu kuiachilia kwenye madhabahu kule tulikozaliwa. Angalia e Bwana, kule tulikozaliwa, namna ambavyo ile madhabahu inafanya vita na utumishi, inafanya vita na ndoa, inafanya vita na uzao, inafanya vita na maono, inafanya vita na ndoto, inafanya vita na malengo. Imetuzuia, imetuzuia, imetuzuia. Tukifika mbali, e Bwana Jehova, Kwenye kile kizuizi Jehova, kwenye kile kizuizi ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, damu inaonena mema, damu inaonena mema, damu inaonena mema, ninaiachilia, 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 ninaiachilia pale nilipozaliwa, pale nilipozaliwa, pale nilipozaliwa. Peleka, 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 maanisha usichoke. Tamka pale ulikozaliwa, ya kwamba damu iende, ya kwamba damu iende, ya kwamba damu iende, ipeleke, ipeleke, ipeleke. Jehova Rafa, hiyo damu yako Baba ikaingilie kati, ikaingilie kati, ikaingilie kati, ikaingilie kati, ikaingilie kati, ikaingilie kati, ikaingilie kati juu ya vile vitu vinavyotutesa, vilivyotushikilia, vilivyotukamata. Damu ya Yesu, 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 ikatutetee, ikatupiganie, ikatutetee, ikatupiganie, ikatutetee, ikatupiganie. Jehova, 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 hatuna kingine, hatuna kingine, hatuna kingine. Jehova, tuna damu yako peke yako, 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 tuna damu yako peke yako. Chochote, chochote, chochote kilichosimama, kinachotuzinyima, kinachotuzuia tusifike unakotaka wewe, unakotaka wewe, Yesu, ingilia kati Baba, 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 kwa ile neema, kwa ile neema, kwa ile nguvu ya damu yako inaonena mema, e Bwana, hiyo damu ikapate kutupigania, hiyo damu ikapate kututetea, hiyo damu ikapate kutushindia. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Asante. Nyanyua mikono. Nataka tuongeze kasi. Nataka tuongeze kasi ya kuomba. Nataka tuongeze kasi ya kuomba. Usiombe kwa kutazama na kuangalia. Concentrate kwa ajili yako. Sema Bwana Yesu, tunaenda kwa ajili ya nafsi. Sema Bwana Yesu, tazama, tazama ile madhabahu, ile madhabahu, ile madhabahu ilikabidhiwa nafsi yangu kwa njia ya ibada, kwa njia ya sadaka. Sema jioni ya leo, jioni ya leo nina damu ya Yesu, nina damu ya Yesu, ninaiachilia, ninaiachilia, ninaiachilia kwenye ile madhabahu, kwenye ile madhabahu. Sema nafsi yangu inyang'anywe kule, nafsi yangu itolewe, nafsi yangu ninainyang'anya kwenye hiyo miungu, kwenye hiyo miungu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nainyang'anya, nainyang'anya. Anza kuinyang'anya nafsi yako. Mimi na damu ya Yesu, ipeleke da, ipeleke da, peleka damu ya Yesu kwa ajili ya nafsi yako. Jehova, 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 Jehova unayesikia, Jehova unayetupigania usiku na mchana, ni wewe peke yako Baba wa rehema. Vile vilivyofanyika kule, vile vilivyoinuliwa kule, vile vilivyofanyika kule, vimetukamata, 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 vimeshikilia nafsi. Inaita nafsi, inaita nafsi, inaita nafsi yangu, inaita nafsi ya, inaita nafsi ya, inaita nafsi ya, kwa damu ya Yesu inainyang'anywa kwenye hiyo zinaa, kwenye haya matambiko, kwenye hilo zindiko, inainyang'anya kwenye maagano hayo, kwenye uchawi, kwenye uchifu, inainyang'anya, inainyang'anya, inainyang'anya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio, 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 ndio. Endelea, endelea, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii. Fire, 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 fire. Endelea, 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 iachilie damu ya Yesu. Dai ni utumishi wako, ni vitu vyako. Mungu aingilie kati, Mungu aingilie kati, Mungu aingilie kati. Kwa hiyo damu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kamata sadaka yako, kamata sadaka yako. Muda wetu hautoshi sana, lakini kamata sadaka yako, tutaendelea. Kamata sadaka yako, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa sababu ya rehema zako na huruma zako juu yangu. Ninaomba e Bwana, kwa sadaka hii mbele ya madhabahu yako.